Tungependa kufanya, tungependa at least DNA itusaidie hapa. Tufanye DNA tujue kama mtoto ni wa Chalo, ndio watu wote wajue vile mtasaidika, unaona?
DNA kwani ni lazima? Si lazima, si lazima DNA, Raf.
DNA ni?
Mimi si ndio mama mtoto. Mimi ndio najua mtoto wangu na mimi ndio najua story ya mwenye baba yake ni nani real. Unaona? So mkiniambia story ya DNA na mimi si nilishasema mtoto si wa Chalo. Na simuamini tu, ibaki tu hivyo. Kama Chalo atakubali kukaa na mimi na mtoto ni sawa. Unaona? Akinikubali. Lakini sasa story na DNA. Okay, to be honest, Chalo mwenyewe akisema hiyo story ya DNA hana pesa.
Hey guys, welcome manze, hapa ni Raphael na tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo nimekuja kutembelea Hawa, place nilimpeleka, nimempata kwa peke yake. Ni kama madam mwenye nilimleta hapa kwake ni kama hajafika, juu anaendaga job. So guys, manze, asanteni sana kwa kusubscribe kwa hii channel. Asanteni sana kwa kutusupport. Yes, mwana hii channel manze ni ya si loyalty test peke yake. Hii channel manze ni ya kusaidiana pia. In case mtu ako na problem tuna approach, tuna try kuminterview tujue jinsi tutamsaidia. Sasa kwa hii issue ya kina Hawa tunataka tufuatilie mpaka tuimalize. At least tuache kama familia iko sawa, wamerudiana, au ikishindikana still tutajaribu kusolve, tutaangalia njia nyingine ya kuisolve. But for now nimekuja kumtembelea nijue hali yake iko aje tangu nimwache hapa hivi. Tumekuwa tukiongea tu kwa simu kwa sababu mimi pia niko busy, natembea hapa na pale kutafuta hii mambo na street tunaelewa tena. So guys, acha nijulie hali ya tuongeleshe Hawa, tuongeleshe kidogo tusikie vile anaendelea hapa, kama kuna matatizo anapitia tuone vile tutamsaidia bado. Yeah, but for now manze, stay tuned. Kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali subscribe. 90% ya wenye wana watch hawaja subscribe, tafadhali tuiweke hata kama ni 50% manze. Subscribe, like, share. Asanteni sana. Mambo vipi?
Mzuri.
Uko poa? Naendelea aje?
Niko poa, ni kung'ang'ana tu. Venye unaniona sahii niko peke yangu.
So,
Na huo msichana mwenye ulinileta hapa kwake anashindanga ameenda job kutoka asubuhi, anarudi late, so nashindanga tu peke yangu hapa ndani.
So tangu nikulete hapa kuna siku mmekaa naye mchana?
Ah, tujaikaa hata na yeye tukaongea, tukajuana. Yeye anakuwa tunalala, asubuhi mimi nikiamka napata ashaenda. Ile time anarudi ni late, akisharudi mimi hata nishalala.
Na je, kukula mambo na kula kitu kaa hiyo kuna shida mali?
Kwa kukula anakujanga late. So akikujanga late sometime anakujanga kama amepata do, tunakula. Kuna time zingine pia hukuja tu same same late but anakuwa amekosa do, hana do, hajapata do, hajalipwa. Unaona? Tunaishi tu hivyo.
Okay, manze, pole pole sana. So yeye so saizi leo ni Wednesday ama Thursday? Leo ni Wednesday, si ndio? So leo tumeamua tu tukuje hapa. Nilikuwa dhani kama hata nitampata hapa hivi at least yeye pia nimuongeleshe aongeleshe watu, lakini bahati mbaya tumemkosa. So tulikuwa tumesema tu acha tu leo tukuje tukutembele, tukujulie hali, kwa sababu tangu nikulete huku Sunday jioni watu wanatamani kujua place ulienda, na sasa ndio hiyo wamekuona, na kama unaendelea vizuri ni sawa, lakini mimi bado siko comfortable kukuacha hapa sababu ni stranger huyu jamaa, huyu dem ni stranger, si ndio? Enyewe mimi ndo namjua, wewe humjui vizuri saa pia.
Yeah, mi simjui. So mi hata since tuanze kukaa naye hapa tujapata nafasi ya kujuana. Na bado sikangi, nakanga tu nikaa niko na hofia tu, hofia hofia, as in sipati ile usingizi. Juu huyu dem simjui, wewe ndo unamjua. Sasa yeye as in hata yeye venye tu ana act ako strange. Anatoka asubuhi, anarudi usiku, sijui anafanya kazi gani. Unaona? So mi hata saa zingine hata nasemanga maybe anaweza enda huko aniletee watu huku. Nifanye kitu mbaya. Na as in nafikiria tu vitu mob.
Juu sasa unaona simjui na yeye pia hataki kunijua, ile yeye tu ako busy tu, ako busy tu. Unajua watu kujuana ni poa. So tungejuana ile kwa ile process, at least roho yangu ingekaa na amani. Lakini kama sasa yeye anashinda ametoka, hata tuonani hivyo sana, unaona? Na simjui. So hata wewe since uniache hapo ulienda, tunaongea tu kwa simu, hatuonani, unaona? So in case hata kitu yote ingenihappen, unaona sasa?
Ndio maana nimeamua kuja nijue hali yako. Sasa vile saizi nimesikia hiyo, basi hautaweza maliza hii wiki hapa. Hiyo itabidi tumeangalia vile tutakusaidia tena. Nadhani hapa utakaa juu huyo dem aliniambia by the way, vile nilikuleta hapa tulitoka nje vile naye tukaongea naye aliniambia amekupea siku kama 3 na siku ya 3 ni leo imefika. Leo si kama ni Wednesday leo. Leo ni siku ya 3 imefika.
Yeah.
But ndio maana nimeamua kuja, nilikuwa nadhani nitampata lakini sijampata. So kama vile alisema siku 3, acha tu tuone, nitabonga naye kwa simu nisikie. Atupe hata kama ni kesho pia, ama kesho kutwa. Manake pia mimi juzi juzi nimekuwa okay, vile sijakuja kukuona seti, nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba. Hapana, nilikuwa nimeenda kutafuta pia Chalo. Tukaongea na Chalo mbili tatu pia.
Sasa Chalo ameamuaje na mimi sasa?
So
Ameamua turudiane ama?
kwa Chalo tuliongea na yeye. Chalo kwa mtoto, Chalo hayuko ready kukupea mtoto. Juu anahofia vile wewe unateseka, ukikupea mtoto pia mtoto atakuja kuteseka huko, unaona? Na hiyo alisema ukweli. So kitu yenye anasema, okay, nilimuelezea vile uliniambia ungeomba kurudi. Alisema yeye hana shida, anaweza kuruhusu urudi, lakini kwanza hawezi kukubali uende hivyo hivyo kabla hajaona Abdi. Unaona? So lazima aone Abdi ndio muongee, afikirie, unaona? Afikirie kama atakurudisha. Sababu pia si rahisi mtu umekosea mtu hivyo, ulimuongelesha vibaya, then kidogo kidogo akurudishe na ajui mind yako ni gani. Maybe nia yako ni kwenda kule kuchukua mtoto. Na hiyo inaweza kuwa mind yako hiyo. Unataka tu urudi kwa Chalo ndio uchukue mtoto utoroke naye tena wakati Chalo ameenda job.
Mi unajua sahii nimechange. Siko the same venye nilikuwa kitambo. So sahii hata nimelearn lesson, unaona? Ningetaka tu kama Chalo atanikubalia, nirudi tu kwenye nimehangaika sana. Nime regret. So ningetaka tu Chalo tu anihurumie, anirudishe tu home. Tukae tu vizuri mimi na yeye na mtoto. Na Abdi kuona Abdi si shida. Abdi atakuja, unaona? Wataongea. Lakini Abdi mwenyewe sahii nimejaribu kumpigia simu, anasema ati atakam. Anashindanga akiniambia atakuja tu, akuji. So sijui kama atakuja, akikuja itakuwa better, atamuona, haina shida. Na pia na unajua saa zingine pia Abdi ukimpigia, mara anashika anasema anakuja, mara kwa mteja, mara hashiki simu. So unaona hata hiyo side pia niko 50-50. But kitu yenye nda make sure ni huyo Abdi lazima akuje. Kama Chalo anataka tu kuona Abdi, atakuja.
Na Abdi alifungua simu lini? Kwa sababu Sunday ulisema ulijaribu kumcall baada alikuwa mteja.
Sasa on Monday sasa venye nilishift huku, venye nilileta huku kwa beshte yako, ndo nilipata ile nafasi. Venye nilimpigia ikaingia, akachukua tu vizuri, tukaongea na yeye, akaniambia atakuja.
Ulimueleza kwamba umetolewa kwa nyumba kwako? Place ulikuwa na, kwani mmekosana na bwanako?
Sijamwambia, sijamuelezea. Mimi nilikuwa nataka akuje tuongee ile face to face, ndo nimwambie kila kitu. So yeye akaniambia atakuja. So mimi namsubiri tu, maybe anaweza kuja.
Hakuna vile amekuambia, hajai kuambia ati ya kuja kwangu ama maybe akakueleza place anaishi juu. Unajua
Hajai niambia place anaishi, lakini aliniambia bibi yake ako around na yeye ako home. So ndo maana saa zingine hashiki simu. Juu saa hizo labda nikipiga simu bibi yake ako hapo, ni maybe inaweza leta shida, unaona?
We, na nikuulize, hauna hata any evidence kwamba yani vile tunaweza mpata, yani in case juu kama saizi amekwambia nakuja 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 na hakuji. Hakuna vile tunaweza pata hata okay, utanipea namba yake, si ndio?
Nikae nayo nijaribu ku communicate naye kama itawezekana. Na hauna any picha yake kitu kama hiyo ama any clue ya place tunaweza mpata, maybe kama hata kama si kwake, place anaoga na anakaa kubei, yani kustarehe tu na marafiki zake, ama maybe kama unajua rafiki yake mmoja, hujui?
Sijui marafiki zake, sijui base yake.
Kwa sababu
But the only thing naweza fanya ni tu wewe uchukue namba yake, uongee na yeye, maybe anaweza kusikia. Alafu pia unaweza muelezea pia story.
Sasa unajua mimi nikichukua namba yake mimi itabidi nimemuelezea chenye ina happen, juu wewe hujamueleza.
Sasa si ndio nakwambia nitakupea namba yake, then umuelezee hiyo story yote, umwambie venye kulienda na umwambie venye yeye anahitajika sana. Unaona? Juu yetu ndo anaweza maliza hii maneno.
Ni kweli kwa sababu pia Chalo anasema lazima Abdi akue, na Abdi asipokuwa hakuna kesi tutasolve. Unaona? Na sasa mimi haja yangu pia ni huyu Abdi. Na kitu yenye ninahofia pia ni Abdi akose kufika. Akikosa kufika tena, unajua ndio maana nimekwambia kama unajua rafiki yake yeyote tunaweza mtrack kupitia rafiki yake. Unaona? Kwa sababu kama saizi unapitia haya yote na hajui. Wewe pia unajua kama ungekuwa poa ungemueleza chenye unapitia saizi. Tuone kama atakubali kukusaidia. Ile time alishika simu lakini hukumueleza, ni kama umeogopa kumueleza.
Sijaogopa, mimi nilikuwa najua nikimpigia simu aliniambia atakuja tutapatana. So mimi nilikuwa sure tutapatana na atakuja. So nikasema hiyo time akikam nitamuexplainia kila kitu. So but yeye hakushow up na sikuweza kumuelezea. Mimi nilikuwa nataka nimueleze face to face. Unaona? Juu unajua tukipatana na yeye face to face kila kitu ita end. Lakini mi pia nilikuwa na hofia nikimuelezea kwa simu hizi story zote and then I decide tu kuni block, amalize tu story. Unaona sasa hivyo hivyo itakuwa vibaya. Juu na hata Chalo pia amesema Abdi akikuja lazima Abdi akuje. Na sasa Abdi asipokuja unaona mimi life yangu tu itakuwa sitapata mtoto, sitapata mahali ya kukaa hivyo. Nitahangaika tu unaona? Na sitapata mtu wa kunisaidia. Juu Abdi once akisikia hizo story ataanza kujitoa unaona? Ndio maana nilikuwa nataka ni vizuri nimpigie tupatane na yeye. Unajua nikipatana na yeye hivi hivi hata saa hizo naweza kukupigia simu nikuombe Raf, niko na Abdi hapa mahali fulani fulani, kuja. Unaona? Ndio sasa hata wewe pia umueleze kila kitu.
Sawa, hiyo haina shida. Kama atashika simu, mimi nitaongea naye vizuri, tusikie kama atakuja. Sipokuja lazima tutachukua hatua ingine ya kumpata kwa sababu si poa saa hizi vile jinsi ulivyo. Alafu kitu ingine, vile nilikuwa kwa Chalo, nilienda kumjulia hali na hali ya mtoto. Tulipata mtoto, kumbe mtoto alikuwa mgonjwa, unaona? Hamjaongea na Chalo kitu yote naye. Hamjaongea?
Hatujaongea. Mtoto wangu ni mgonjwa.
Mtoto ni mgonjwa na alishampeleka hosi.
Kai.
Nasikia
Anasikiaje sasa?
anapata nafuu kidogo ya alipo.
Na nilisema tu Chalo akikaa na mtoto wangu. Mtoto wangu tu atateseka. So unaona sasa mtoto wangu ameanza kugonjeka. Na unajua mtoto ni mama. Sasa angekaa na mimi angegonjeka. Sasa unaona mtoto anagonjeka juu hata mama hayuko karibu. Unaona?
Sasa ndo maana nataka ningelipenda Chalo anapenda ule mtoto. Lakini shida ni moja. Hatujui kama mtoto ni wa Chalo ama mtoto ni wa Abdi. Wewe uko side ya Abdi, unasema mtoto ni wa Abdi. Sasa sisi kitu tungependa Chalo a raise mtoto mwenye ni wake. Mtoto kama ni wa Abdi, tujue kama Abdi ata take responsibilities, wewe urudi kwa Chalo, ama Chalo kama atachukua mtoto hivyo hivyo. Sisi kitu tungependa kufanya, tungependa at least DNA itusaidie hapa. Tufanye DNA, tujue kama mtoto ni wa Chalo, ndio watu wote wajue vile mtasaidika, unaona?
DNA kwani ni lazima? Si lazima, si lazima DNA Raf.
DNA ni?
Mimi si ndio mama mtoto. Mimi ndio najua mtoto wangu na mimi ndio najua story ya mwenye baba yake ni nani real. Unaona? So mkiniambia story ya DNA na mimi si nilishasema mtoto si wa Chalo. Na simuamini tu ibaki tu hivyo. Kama Chalo atakubali kukaa na mimi na mtoto ni sawa. Unaona? Akinikubali. Lakini sasa story na DNA. Okay, to be honest, Chalo mwenyewe akisema hiyo story ya DNA, hana pesa, unaona?
Pesa haina shida, pesa
Atatoa wapi pesa na DNA ni pesa mingi sana. So mimi nilikuwa nasema tu hiyo story ya DNA muache tu.
Pesa ya DNA tunaweza raise, eh? Tunaweza ambia mafans wetu ama viewers watusaidie tu raise hiyo pesa ya DNA. DNA ifanyike tujue mtoto ni wa nani. Eh?
Mimi sitaki story ya DNA.
Kwa nini sasa hutaki? Ama unatuficha mtoto labda ni wa Chalo, but kuna vile hutaki mtoto abaki na Chalo.
Ah, mtoto si wake.
Tuambie tu kweli,
Si mimi ndo mama wa mtoto. Mimi ndo najua mimi mtoto wangu. Mimi tu ndo najua baba ya huu mtoto ni nani. So nilishawaambia baba ya mtoto ni nani. Si mniamini tu ibaki hivyo. Hakuna story ya DNA. Hiyo ni waste tu time.
Since ulidanganya Chalo, since ulimcheat, hakuna mwenye atakutrust. Unaona? That's why tunasema mambo na DNA. Since ulimcheat, hakuna mwenye atakutrust. Hata ukisema sijui mtoto sio wa Chalo ni wa Abdi, hakuna mwenye atakutrust. So that's why nakwambia tungefanya DNA ingetusaidia hapa at least tujue mtoto ni wa Chalo na tuangalie vile tutawasaidia. Hata mtoto akiwa wa Chalo, hiyo ni itakuwa njia rahisi kwanza kwenda kurudi kwa Chalo kwanza. Kwanza Chalo atakurudisha kama kitambo.
Chalo, okay, Chalo liliambia Chalo mtoto si wake. Sasa kama yeye anataka kukaa na mtoto wangu na mtoto si wake, anipe tu mtoto, ama pia kama hataki kunipea mtoto na amekubali hiyo fact that mtoto ni wa mtu mwingine na tuendelee tu kumlea vile tulianzanga kumlea, ni sawa. Juu hakuna haja story ya DNA, hii ni waste tu time. Hakuna haja tuna waste time. Sasa tufikirie venye mimi na Chalo tutarudiana, unaona? Na tukae tu na amani. Na tu live happily.
We na nikuulize swali. Nikuulize swali. Wewe unataka kwenda kurudi kule kwa Chalo, si ndio? Haja yako ni mtoto ama unapenda mtoto peke yake, ama ni haja yako ni mrudi unapenda Chalo na unapenda mtoto at the same time? Ama haja yako ni tu kwenda pale juu ya mtoto?
Si juu ya mtoto, nataka nirudi kwangu. Juu sahii aki nimeaibika sana. Sitaki story ya ati ya sponsor sijui nini nini. Mimi nataka tu hizo story iishe. Sponsor mwenyewe ako na family. Akae na familia yake. Mimi nirudi kwa familia yangu. Huo mtoto ni familia yetu mimi na Chalo, unaona? Hata kama si wake. Alishamlea, mtoto ameshamzoea, anajua yeye huyu Chalo ndo baba yake. Unaona? So ningetaka tu turudiane mimi na Chalo, tupendane tu kama kitambo na maisha tu iendelee.
So ungependa tu, okay, ni sawa. But sasa unajua kitu yenye pia mimi nahofia. Labda unajua unaweza kuwa umeficha white, eh? Unataka tu tukuruhusu tufike tu pale kwa Chalo tu hivi. Then upate tu nafasi tu chomoke na mtoto.
Ah, siwezi fanya hivyo.
Sasa tutajua aje? Unajua lazima tukue pia tuweke mtoto kwa mahali safe.
Okay, si tutaenda na wewe Raf. So mimi nikienda siwezi toroka na mtoto. Si baba ya mtoto ako hapo.
Baba mtoto akienda job usiku na unajua anafanya kazi usiku, utafanyaje?
Siwezi sasa nitatoroka niende wapi Chalo? Wewe mwenyewe unajua venye hizi time yenye tumekosana na Chalo. Nimeng'ang'ana kutafuta place ya kukaa. Unaona? Mpaka saa hii mali imefikia, umeleta kwa rafiki yako, unaona? So mimi nikisema nichukue mtoto, nitoroke na huo mtoto, unaona mimi nitakuwa najitesa na pia natesa mtoto. So siwezi, just trust me, siwezi.
Hey.
Siwezi. Kwani uniamini bado? Uniamini na hizi siku zote tumekuwa na wewe. And then ulipata venye nilikuwa nimefukuzwa pale kwa rafiki yangu, unaona? Ule rafiki yangu Sharon. Venye aliniambia bwana yake anakuja on Monday nini. So unaona hata hiyo Sunday nilikuwa natoka nilitolewa usiku kwa nyumba. And then wewe sasa ukanisaidia, ukanileta hapa kwa beshte yako. So hakuna venye nitachukua mtoto, nitampeleka wapi? Unaona hapa yenyewe nimepewa 3 days. Only 3 days. So hakuna venye nitachukua mtoto na nitoroke na yeye, ninaenda wapi? Kitu ya kwanza nikisema hata naenda ushago, sina fare. Na wewe unajua ushago kwetu venye ni mbali. Na transport ni expensive. So unaona? Sasa na sina hadi bob. Si nirudi tu kwa hiyo Chalo, ni admit tu, nikubali tu, Nikubali tu the fact that mimi hizi siku zote nimehangaika, unaona? Hata kuliko kukaa hivi, hata heri kukaa tu na huyo mtu mwenye anakula mshahara ya 5,000, unaona?
Sasa hizi ndio unajua kusema Afadhali kuishi na mtu mwenye anakula mshahara 5,000. By then unajua hapo mwanzo mwanzo ulisema 5,000 sijui ni nini, 5,000 hainunui shati, hainunui viatu sijui nini.
Yeah, unajua pia shetani inadanganyanga watu. Unaona, unaelewa? So pesa pia ni shetani. So mi venye niliona Abdi ako na pesa, niliamua tu tena alikuwa ananipea pesa mingi, so nilikuwa naona yeye si kitu sijui nini. But nimelearn, sahii nimelearn lesson. Nimelearn as in, nimelearn kenye tu mko nayo kwa hiyo nyumba. Hata kama ni, wacha hata hiyo 5,000 ni mingi. Ikuwe hata ni hata 100. Mnakula tu hiyo na maisha inaendelea, unaona? Na hakuna kitu yenye ni permanent kwa hii dunia, so shida inaishanga, unaona? So saa hii kama huyo mtu mwenye alikuwa ananipea pesa, pesa huisha. Ndio huo Abdi alikuwa ananipea pesa vizuri, navaa vizuri, na hata nilikuwa nalipia Chalo nyumba, unaona? Ndio tusifukuzwe kwa hiyo nyumba. But saa hii mahali imefika, huyo mtu mwenye hata saa hii alikuwa ananitumia do, anitumii. Pesa zenye alikuwa ananipea ziliisha. Unaona sasa hivi venye nahangaika. So hiyo ni lesson nimelearn.
Okay. Ni lesson, unajua regrets ni waga inakuja baadaye. Yeah, regrets inakuja baadaye, lakini sasa tushajua, usha admit tulikosea na tunaelewa binadamu ni wale wale wenye eh?
Yeah, after action. Hakunanga mtu akosei. Unajua nini Raf? Yeah, najua watu wengi sahii wananijudge. Wanasema oh, sijui nilifanya hivi, sijui nilifanya hivi.
Wengi wengi sana.
But the fact ni hata hapo hata wenye wananiona, maybe kuna watu wenye wanapitia shida same same na yangu, unaona? But kuna wale wanaficha nini. Okay, hakunanga mtu afanyangi mistake. Watu wengi sana wanafanyanga mistake. Unaweza pata hata kuna mwenye alifanya mistake yangu, mistake yake ni worse than yangu, unaona? But hiyo mistake, unajua unaambiwa kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa, unaona? So hii ndo kosa yangu ya kwanza mi kufanya. Na nimeadmit, na nimeregret, unaona? Na nimejikubali, na nimeamua tu ku change. So pia watu wasinijudge sana, unaona? Lazima ufanye mistake ndo ufanye nini? Uirekebishe. Lazima. Jua hakunanga mtu ako perfect. Si ni ukweli?
Hakuna mwenye ako perfect ndio. Lakini sasa okay, unajua unaweza kuwa okay, saizi unaweza rudi kwa Chalo, Chalo anaweza kuruhusu umerudi, si ndio? Then mtoto akuwe mkubwa, mtoto maybe ako miaka 5 hivi. Unahitaji mtoto mwingine since ulisema Chalo hazai, unahitaji mtoto mwingine. Hauoni kama tena utaenda kuzaa kwa mtu mwingine tena? Umlete tena Chalo mtoto mwenye si wake.
Okay, kuna mtu aliniambia hiyo shida yenye Chalo ako nayo inaweza rekebishwa, anaweza enda OC. So kama hiyo ni kitu ya kusuluhishwa na daktari, ni Chalo tu aende OC asuluhishwe hiyo tatizo yenye ako nayo. After hapo vitu zitakuwa vizuri na anaweza pata hata mtoto.
Ungekuwa hii maneno yenye nasema saizi hapo, ungekuwa unaweza mwambia kitambo, ingemsaidia Chalo. Kama in case kweli.
Sasa si ndio nakwambia lazima.
Eh?
Sasa unaambiwa regrets come after nini? Action. After mimi nimefanya hizi action yote ndio nimekuja kujua. So hizi vitu zote sikuwa najua. Nimekuja tu kulearn, unaona? Na ma advice zenye nimepewa na marafiki, unaona? So hiyo nimejirudia, as in nikakaa nikafikiria, nikaona yenyewe mimi mwenyewe nimekosea, nikaona yenyewe mimi sijafanya vizuri, unaona? Ndio nimeamua kukubali kosa yangu, unaona?
Na nafurahia vile saizi umeona makosa yenye ulifanya. Ni kweli binadamu anakosea. Na after kukosea ndo unakuja na regret baadaye. Ndio wewe sasa, ndio wewe. Picha yote imekuja kwako. Lakini kitu yenye nataka iwe hiyo action yako ikuwe funzo kwa wengine, ikuwe funzo kwamba wasilale na wanaume wa wenyewe. Mwanaume yeyote mwenye ako na familia is a no go zone, eh? Juu ukienda pale ona sasa saizi mimi niko sure Abdi anajua hii story hata kabla tumguzie Abdi. Juu kama ingekuwa hajui angekuwa anakulenga, angekosa kutumia pesa kama hapo awali. Mbona wakati nimeshawapata, nishakupata kama una cheat, ndio ameanza kukulenga. Kumaanisha alishaona ile video, akajua kuna kitu inatendeka, akaamua kukulenga. Mimi kitu okay, kulingana na mimi naona tu ni hivyo. Juu ingekuwa hajui chochote angekuwa anakulenga. Unaona? Sasa haoni thamani yako. Ha?
Hapo kitambo alikuwa anaona, wewe uko sawa, juu ulikuwa bado mtoto hakuwa ametokea. Lakini saizi still alikuwa analeta, still alikuwa anatoa pesa hata kama mtoto bado alikuwa, si ndio? Then bas ashajua kila kitu. So kitu tutafanya, mimi nitachukua namba, wewe utaongea na yeye bado, utazidi kubonga na yeye, mimi pia nitachukua namba. Asipokujibu vizuri ama asipokuambia siku yenye atapatikana, wewe utaniita niwe, ama utanipigia tu simu niambie, Rafu mpigie sasa amekataa, ananilengalenga hivi hivi na hivi. Juu hapa saizi siwezi nakupeleka kwa Chalo, by the way. Hapo ukitolewa hapa siwezi nakupeleka kwa Chalo. Ati sasa nikupeleka kwa Chalo kabla muone Abdi, alisema hawezi. Unaona? Hawezi, hataki kuona kabla hajaona Chalo. Sababu pia yeye anahofia maybe unaweza enda uchukue mtoto utoroke naye. Unaona? Na anasema saizi hata kama mtoto wake alikuwa mgonjwa, ndio amempeleka hosi, amekuwa sawa, saizi anameza madawa. Lakini hataki tu mtu mwenye atamzidishia stress.
Na si nilikuwa nataka Chalo nani Raf. Nilikuwa naomba favor moja kutoka kwako. Kama mtoi ni msick, si Chalo angenipea ruhusa tu nikuje nione tu mtoto hata kama ni siku moja.
Hata siku moja. Unless okay, mimi sijajua, maybe nikimtafuta Chalo niongee na yeye kama atakuruhusu hata siku moja uone mtoto.
Kumuona tu na nirudi. Sikai. Naona tu mtoto, nijulie mtoto hali. Nione kama anaendelea vizuri and then mimi.
Sasa wewe unataka tu kujulia tu mtoto hali, hutaki kujulia mpaka Chalo hali.
Si lazima nitamjulia hali pia yeye nikifika hapo.
Okay, mimi nitatafuta Chalo, juu mimi siwezi kupeleka huko saizi ati kabla nimwambie Chalo. Lazima nimtafute Chalo nimwambie kabla huyo Abdi akuje, unataka kuona tu mtoto, bora tu muone alafu uende zako. I hope hakuna kitu kingine ita happen. Sijui unataka juu ile siku ulikuwa unajiforce kuingia kwa nyumba yake uchukue mtoto.
Siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya hivyo. Nikikuja tu akinipea ruhusa na muangalia tu mtoto nijue hali ya mtoto venye, alafu mimi nirudi.
Okay, then I will nitamwangalia, nitamtafuta juu Chalo najua kwake, nitaenda kwake nijaribu kubonga naye. Akikubali nitakupea feedback. Kesho ndo nitaenda kwake, hata si ni kesho ndo najua saizi ni late, siwezi enda kwake. Nitaenda kwake kesho nimwambie. But mimi kitu naomba na nitazidi kuomba. Sisi haja yetu ni kujua sana sana mtoto ni wa nani, unaona? So mimi kitu nataka ni huyo Abdi akija, Abdi, in case tumpigie Abdi simu akubali kuja, unaona? Nitampigia pia Chalo simu akuje. Sawa? Tusolve haya maneno, Abdi akiwa, Chalo akiwa, wewe ukiwa na mtoto akiwa pale. Lakini kitu ningependa ifanyike ni DNA test ifanyiwe kama wote wako hapo. Tunataka kujua mtoto ni wa nani exactly, tujue the truth. Abdi ako hapa, Chalo ako hapa, wewe uko hapa, mtoto ako hapa. DNA hapo. Tujue ukweli, ukweli. Sasa hapo ndo tutajua wewe utaenda na Chalo na mtoto wa Chalo kama mtoto ni wa Chalo, Abdi aende zake kivyake na achane na mke wa wenyewe. Ama mtoto akiwa na Abdi na Abdi already ako na familia yake, either tumtambulishe mtoto kwa familia yake, mtoto asiteseke, wewe ubaki na Chalo, yeye aende na mtoto, au akuchukue, unaona, aende na wewe ukuwe kama mke wa pili, unaona? Au kama mtoto si wa Chalo bado, Chalo kama bado anapenda mtoto sana, achukue mtoto na kuchukue wewe, mrudi kama maisha ya kitambo. Sasa hiyo ndio kitu tungependa kufanya. Si ati unasema DNA test, sijui oh, hiyo pesa tutatoa wapi, sijui. Hiyo ni kama kulenga story, lakini ni kweli. Guys, kidogo tu usikate simu, usikate. Vile mimi nakwambia, acha nitatafuta Chalo tufanyie at least tufanyie DNA. Juu hata Chalo pia angelipenda pia kufanyia DNA. Si hawezi kataa, obvious, hawezi kataa. Since ulisema ani azalishi, angependa kujua DNA ifanyike ndio ajue mtoto ni wa nani. Sawa. Uko sawa na hiyo ama bado unakataa mambo na DNA?
Eh. Juu nyinyi wote mna insist sana.
Kama mnataka kufanya DNA ni sawa pia.
Mimi ningependa DNA, si ati tuna insist, ningependa tu at least hata watu wenye wana watch hii video waridhike na chenye ulisema. Kama mtoto si wa Chalo, si wa Chalo. Kama ni wa Abdi, ikiwe ni wa Abdi. Sawa? Sawa. Wacha tu tuachie hapo. Maanake sitaki tupeleke hii video ikuwe long sana. So guys, tumekuwa na Hawa na tumekuja kumtembelea kwa nyumba yenye nilimpeleka. Na saizi ako at least ako na siku ya, ile ni siku yake ya tatu hapa, na aliambiwa okay, kulingana na vile mimi huyu msichana aliniambia amempea siku tatu. Manake yeye pia anaishi peke yake hapa na life ya hapa pia si mzuri vile, yeye pia ni mtu wa kuhustle. Pesa yenye anapata kidogo lazima huyu pia akule. So guys, wacha tuone, nitatafuta Chalo pia. Najaribu kubonga naye juu Hawa anataka kuona tu mtoto. I hope mtatoroka na mtoto. Nitakuwa hapo hadi utoke. So tutawaletea next video tujue vile kutakuwa. So kama huja subscribe kwa hii channel, subscribe, like, share, comment pia. Tupe advice, tupatie Hawa advice vile anafaa kufanya. But DNA is a must, lazima tufanye DNA. So before nitoke hapa nitachukua namba ya Abdi, niende nijaribu kuongea na yeye, then nitawapea majibu vile atakuwa amesema. Maanake tunataka kumwona Abdi hapa na mtoto pia lazima akuje, tufanye at least tuamue kufanya DNA tujue baba mtoto ni nani. Asanteni sana.